Kwa majina naitwa Richard Wafula, na mimi ningependa kukosoa hii serikali. Kuna ufisadi hapa Kenya. Sahii Junet ameongelea Wamatangi kwamba kuna kesi za ufisadi. Magavana wanalala hapa Nairobi na magavana wanaongoza kaunti zao. How comes wanalala hapa Nairobi? Kwao ni kuchafu. Wamekuwa kama hippopotamus. Anaishi majini, anakuja kuenda haja kubwa huku nje kwetu penye kuna watu wanateseka. Kuna kaunti huko juu kama Turkana, watu wanateseka, watu wanajifungulia msituni. Wamama hawana linda mama, wamama hakuna hospitali, wamama wanatembea na shida kabisa. Kuna watu wanatibiwa na mitishamba, kuna watu wanateseka, kuna watu hawaendi shule, watoto hawaendi shule, wanafunzana tu kupiga marisasi huko bunduki. How comes hao magavana wao wa Turkana, Wajir, Lamu County, even Tana River, watu wanateseka huko kote. Kuna gavana wa hapa Bungoma. Let me join the politics of Bungoma. Bungoma watu wanalala kwa nyumba za matope. Bungoma watu wanalala kwa nyumba za nyasi. Kwa nini? Hawana viongozi ambao wanawasimamia. Kuna hii ufisadi ambayo imefanyika Bungoma. Watu wanatengeneza pale, kuna highway hapa Bungoma. Nataka kurudia kusema ya kwamba kuna highway hapa Bungoma ilipandwa maua pale town na 125 million. Wheelbarrow watu walinunua wheelbarrow, hiyo governor alinunua wheelbarrow na over 100,000. Can you imagine? Tafadhali Mr. Wetangula, tafadhali Mr. Mudavadi, mkumbuke Western, watu wanateseka bwana, watu wanaumia bwana. Wacha, hakuna jokes hapa. Na kama ni siasa, tafadhali isikuwe ile siasa ya kuchezea mgonjwa, isikuwe ile siasa ya kuumia, watu wanaumia bwana. Tafadhali, wakati unakula pesa, uko na kampuni mingi, wakati uko na malori mingi barabarani, wakati uko na real estates, kumbuka yule mama ambaye ako kitandani pale Bungoma under Webuye Hospital hana bill. Tafadhali, asanteni sana.
Haya, nani? Haya hawa kuja haraka haraka.